Tupate taarifa za spoti sasa, ambapo raundi ya mwisho ya msururu wa mashindano ya kupokezana kijiti ya shirikisho la riadha humo nchini ilikamilika leo ugani Nyayo, huku macho sasa yakiangazwa kwa majaribio ya taifa yatakayoandaliwa mwezi ujao. Ferguson Rotich aliyetwaa nishani ya dhahabu katika mashindano ya dunia mwaka 2014 alionyesha ubabe wake na kuibuka mshindi, huku akiwashinda Wycliffe Kinyamal na Vincent Keter.
Ferguson Rotich aliandikisha muda wa dakika 1 sekunde 45.64 kwenye mbio za mita 800 akifuatwa na Wycliffe Kinyamal na Abel Kipsang waliotoa muda wa dakika 1 sekunde 46.09 na dakika 1 sekunde 46.36, huku wakimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Kulingana na mazoezi imefanya na race ya leo, naona mazoezi inaendelea kutosha nzuri, aiming to make Olympic team.
Katika upande wa wanawake, Winnie Chebet aliibuka mshindi kwa muda wa dakika 2 sekunde 3.72 na kufuatwa na bingwa wa taifa wa mbio za mita 400 Mary Moraa na Mweni Karimi. Wakati huo huo, Doreen Waka aliandikisha muda wa sekunde 12.48 na kuibuka mshindi wa mbio za mita 100, huku Susan Nyambura na Evangeline Makena wakiridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia.
Na target nataka my target time ya 100 nataka kuweka 11:3.
Macho sasa yanaangazwa kwa mashindano ya majaribio ya taifa ya kukiteua kikosi kitakachowakilisha taifa kwenye mashindano ya dunia nchini Poland.
Athlletics Kenya intends to invite a team from other countries, the neighboring countries, and maybe Botswana, Uganda, Tanzania, and Ethiopia, to come and compete with them in March, so that if they run first times and qualify, then it will be accepted internationally as part of the rules.
Frederick Muki, Darubini Michezo.